Hello.
Hello.
Poleni sana, unaongea na Kendrick kutoka Manara TV.
Yeah.
Asubuhi hii tumepokea taarifa za kifo cha mwigizaji mwenzenu Grace Mapunda. Poleni.
Yeah.
Tulikuwa tunataka tufahamu kwa nyie watu wa karibu, kama mwanatasnia mwenzenu, Grace alikuwa anasumbuliwa na nini kabla umauti wake?
Kiukweli hasa mimi mwenyewe sikuwa najua anasumbuliwa na nini, lakini nilipokea taarifa jana, niliona katika magroup kwamba yuko ICU. Sasa mimi mwenyewe pia nikashangaa kwa sababu sikuwa najua kiukweli kama anaumwa, kwa sababu najua watu wengine wanapokuwa katika maradhi hawapendi watu wengi wa karibu, watu wengi wajue zaidi ya watu wake tu wa karibu. Kwa hiyo nafikiri labda ilikuwa katika njia hiyo. Kwa hiyo wakati leo tunajipanga kwenda kumwangalia, hivyo tunasikia na sisi kwamba tayari ameshafariki. Kikubwa hili ni pengo kubwa sana katika tasnia, kwa sababu kama inavyojulikana Grace Mapunda alikuwa ni nguli katika tasnia, alikuwa ni one of the top artists ambao sisi kama tasnia tulikuwa tunawategemea katika uchezaji wake.
Okay. Yeah.
Yaani ni mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea, cast yake ilikuwa muhimu sana katika industry, so ni pigo kubwa sana.
Okay. Aliyewapa taarifa za kuumwa kwa Grace Mapunda hiyo jana alikuwa ni nani?
Yeah, taarifa niliona kwenye group jana, niliona katika group la wasanii na taarifa ile alituma nafikiri ni Jim Mafuvu. Ndio niliona akisema tumuombee ndugu yetu yuko ICU.
Jimmy.
Sasa mimi nikawa sielewi kwa sababu mimi binafsi sikuwa na taarifa ya kwamba anaumwa. Yeah.
Baada ya hapo hamkumpigia labda Jimmy kutaka taarifa zaidi, labda ameanza kuumwa lini na nini, labda personal kumcheki?
Kwa sababu ndo ni jana, kwa hiyo tulikuwa tuna discuss, mimi nilikuwa na discuss na ndugu yangu PhD ni jinsi gani ya kwenda kumuona. Umeona, kwa sababu mama ni mtu wetu wa karibu na tumefanya naye kazi. Na nilikuwa leo ndo kwa ajili ya kwenda kumuona. So ilikuwa katika discussion, kwa hayo mambo yote tulitakiwa tuyajue leo na kila kitu.
Okay.
Lakini sasa ndo hivyo, imekuwa mapema sana na tukaweza kubarikiwa.
Poleni sana.
Asante sana ndugu yangu, ila ndo hivyo, kifo ni haki, na ndo hivyo mama ametangulia na sisi wengine tunafuatia.
Yeah.
Muhimu tu tumwamini Mungu na kila mtu atatangulia katika dunia hii, kila mtu ataenda, so tuheshimiane na tupendane.
Sawa. Unakumbuka labda pengine ulishai kucheza filamu yoyote na marehemu dada yetu Grace?
Yeah, nimecheza naye filamu nyingi sana, nyingi sana, yeah, nimefanya naye nyingi sana, si chini ya filamu 7 mpaka si chini ya filamu 5 kwa kifupi.
Okay. Okay, nyingi sana hizo. Unaweza ukatuambia Grace ni alikuwa mtu wa aina gani pengine akiwa location na nini?
Kiukweli mama alikuwa ni mtu wa upendo always, tabasamu lake lilikuwa ni bora.
Okay.
Huwezi kujua akiwa kama kakasirika au akiwa na furaha, yeye siku zote yuko vile vile.
Yeah.
Jinsi unavyoingia na ndivyo jinsi anavyokupokea. So ni upendo tu ulikuwa umemjaa. Kwangu mimi ni upendo mwanzo mwisho. Yeah.
Karakta moja ya Grace ambayo unahisi hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kavaa uhusika wake ni karakta ipi?
Unajua sasa sisi katika uigizaji ninavyojua mimi ni kwamba character unabadilika kutokana na kile ambacho ulichopewa, yani uhusika ule ambao unatakiwa wewe ufae. So kila msanii anaweza kucheza, sasa bado tofauti yake katika ufundi tu, unaicheza vipi hiyo character. Umeshaona? Lakini mimi naona character yake kuna wengine pia wanaweza wakafanya, lakini hawataweza kufanya katika ule usahihi kama labda anaofanya yeye akiwa yeye, kwa sababu kila mtu amemjalia kipaji chake na kipawa chake. Ndio maana unaona wasanii wote tuko wengi, lakini kila mtu ana utofauti na mwenzake. So yeye ataendelea kubakia kuwa yeye na wengine wataendelea kubakia wengine. Yeah.
Karakta yake hasa ya kulia ni kitu ambacho nimeona pia hata kwenye comment watu wanasema hata kuja kutokea mtu ambaye anavaa karakta huzuni kama Grace.
Of course hatuwezi kusema hatatokea kwa sababu unajua dunia hatuwezi kujua nini mbele, lakini naamini kabisa yeye amefanya alichokifanya, amefanya kitu kikubwa sana, ana talent yake ya tofauti.
Okay. Okay. Okay.
Umeona, kwa sababu kila mtu ana talent yake ambayo Mungu amemjalia, so yeye alichokifanya ni kikubwa.
Labda huko mbele watakuja kutokea wengine pia nao wanaweza wakafanya, lakini kwa nafasi yao, kwa wakati yao. Lakini kwa yeye amefanya kitu kikubwa, na industry itaendelea kumkumbuka siku zote na kuendelea kuheshimu mchango wake katika industry. Kiukweli ni pigo kubwa sana, na tunamkubali, ni msanii mkubwa na amefanya makubwa sana. Yaani kiukweli ndio hivyo.
Poleni sana Yusufu.
Haya, asante mwanangu. Kiukweli taarifa hizi zimekuwa ni taarifa ngumu sana kwa industry nzima, kiasi kwamba kila mtu tunafikiria nini cha kufanya kwa ajili ya kwenda kupumzisha mwenzetu. Asante sana kwa ushirikiano wako pia ndugu yangu.
Asante sana kaka. Poleni.
Asante.